Leo nimefika hapa tena kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni deni.
Ahadi ni deni.
Ama ahadi nini huko?
Ni ahadi ni deni kwetu.
Ni ahadi ni deni.
Kweli kabisa.
Na dawa ya deni Ni kulipa.
ni kulipa. Eh.
Mimi nilisimama pale Sports Club.
Yes.
Hawa viongozi wenu wakasema mnataka tujenge soko hapa mpya, si ndio?
Yeah.
Kulikuwa na kidogo msosano kwa sababu soko ilikuwa ndogo.
Eh, kidogo kidogo.
Mimi nimekuja hapa sasa kuwatangazia.
Bas.
Niko na pesa tayari bilioni 1.5 ya kujenga soko yenu.
Yes.
Ile soko ilikuwa ya watu 400, sasa tunajenga soko hapa ya watu 4,000.
Piga makofi wewe.
Tutakuwa na soko kila mtu.
Makofi wewe. Yes.
Hapa tutakuwa na soko ya orofa nane.
Yes.
Basement, cold rooms na mambo yale mengine yote tumepanga vizuri.
Thank you, very important.
Hii ya hapa tunajenga na hiyo ya Champion ambayo iko hapa tunajenga, na vile vile ile soko ndogo iko pale, tutakubaliana na county government, tutapanga ikuwe namna gani ndio tuweze kupata underground parking. Wale watu wote wako na manyumba katika CBD ya Eldoret, hakuna mahali ya kupaki magari.
Kweli.
Sasa tutatengeneza basement kubwa ya magari pale, ndio wale watu wanakuja Eldoret, tuweke magari chini, huku juu tutembee na starehe bila ya kuhangaika na magari.
Ah, ule mzae, ule mzae sasa.
Chebukati alituibia, sasa ni mgonjwa. Asas Hassan alituibia, ni mgonjwa. Kivita alituibia, akakufa. Sasa hii wewe mwenye unakuja kwa mtu wa IEBC. Kama unakuja kuchukua hiyo kiti ya IEBC, chunga. Utakufa pia wewe. Na tutakuua mdomo. Raila Amolo Odinga, baba. Mimi bado naamini kama sijakufa, kama bado napumua, nataka nione picha ya Raila Amolo Odinga kwa pesa. Na